Na likafuatia leo, na insha Allah kesho tunamaliza. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe salama katika jambo hili. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atulipe malipo ya kheri katika jambo hili. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa baraka ya jambo hili awatengenezee wana maarifu wa Goma kheri na mambo mazuri, na watu wote wa Goma wote Mwenyezi Mungu awape kheri na pia ayatengeneze mambo yao. Mwenyezi Mungu arabi, majumba yameharibika, tunaomba yatengeneze. Mwenyezi Mungu arabi, watoto wengi hawasomi, tunakuomba arabi wape taufiki wasome, wasome dini hii ya Allahu ya Karimu. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu ameumba wanadamu na kwenye wanadamu ameumba jibila. Mwanadamu amepewa jibila la kupenda, lakini pia mwanadamu amepewa jibila la kuchukia. Tunalipata wapi hilo? Tunalipata pale sahaba Abdullah ibn Abbas alipomuona mtu. Sahaba Abdullah ibn Abbas alipomuona mtu, basi akasema innahu la yuhibbuni, wa qalu ma allamaka, qala inni la uhibbuhu. Al-arwah junudun mujannada fama ta'arafa fiha au fama ta'arafa minha ikhtalafa wama tanakara minha ikhtalafa. Sahaba huyu Ibn Abbas alimwona mtu basi akatamka, yule alipenda yule. Akaulizwa na wenzake, nani amekufahamisha hivyo wewe? Akasema inni la uhibbuhu, hakika mimi nampenda yule. Ndugu zangu, kuna somo kubwa mno hapa. Ukimwona mtu kwenye moyo wako wewe ukampenda, basi ni moja kwa moja mtu yule naye kwenye moyo wake akupenda. Sahaba huyu Ibn Abbas alimwona mtu akasema yule anipenda. Akaambiwa nani amekufahamisha habari hiyo? Akasema kwa sababu mimi nampenda. Kwa hiyo wewe ukimwona mtu tu kwenye moyo wako yakaja mapenzi, ujue anakupenda mtu huyo. Na wewe pale pale ukimwona mtu moyo wako akachukia, na wewe ujue kwamba yule naye akuchukia. Aliyejibila na mwanadamu, ndugu zangu, lilivyoumbwa na Allah. Kwa nini? Al-arwahu junudun mujannada, roho ni tofauti, ni vitu mbalimbali. Fama taarafa minha ikhtalafa, ile nyoyo ambayo au zile nyoyo ambazo zimejuana kwa mapenzi zawafikiana zile, lakini wama tanakara minha ikhtalafa, na zile ambazo zimeumbwa tu kuchukiana basi zitatofautiana hizo. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi Mtume anatupenda, Mtume anatupenda sisi. Mbona anasema hivyo? Ndio, kwa sababu yeye anatupenda. Si Ibn Abbas alisema yule anipenda, Akaambiwa kwa nini? Asema yeye, mimi nampenda. Kwa hiyo Mtume, ndugu zangu, anatupenda sana sisi, kwa hiyo na sisi tunampenda. Ni yale maneno ya Bwana Mkubwa aliposema, kadima hubuhu lana ala mahabbatina lahu, mapenzi ya Mtume tumetangulia kwetu juu ya mapenzi yetu kumpenda yeye. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapendwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hizi ndio ishara za kuwa sisi tunampenda Mtume na yeye atupenda. Ndugu zangu, waonaje wewe kupendwa na Mtume? Au waonaje tukiwa na Mtume wewe? Kwa hiyo ndugu zangu, tumpendeni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuweni naye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukipendwa na Mtume umefaulu. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja amwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma salli ala Abi Bakri fa innahu yuhibbuka wa yuhibbu rasulak. Ee Mwenyezi Mungu, mrehemu Abubakari kwa sababu anakupenda na pia ampenda mtume wako. Kwa hiyo tutakapompenda Mtume, Mtume atatuombea Mungu tupendwe na Mungu. Ndugu zangu, tusirudi nyuma katika mambo haya, kwa sababu mambo haya yanatuashiria sisi kuwa tunampenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tusishindwe lile jabali kule la Uhud. Mtume aliloliambia, inna Uhuda jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu, ni jabali la Uhud ni jabali ambalo anatupenda na sisi tulipenda. Kwa nini? Aliona ishara. Kwa hiyo ndugu zangu, ishara hizi tuzidumu nazo, tuachane nao mawahabi, wana siri yao kwenye nyoyo zao. Lakini jingine, ndugu zangu, kumpenda Mtume ni huku tu? Hapana. Mapenzi hayawezi kukamilika kama ufuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumfuateni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu. Kwa nini? Ni yale maneno yaliyosemwa kwamba talabu lhabibi min alhabibi ridahu wa min alhabibi min alhabibi liqahu, talabu alhabibi min alhabibi ridahu wa min alhabibi min alhabibi liqahu. Yarda alhabibi min alhabibi biqurbihi duna albi'adi fama yuridu siwahu. Matakwa ya mpenzi kwa mpenzi wake ni radhi ya huyo mpenzi wake, na makusudio ya mpenzi kwa mpenzi wake ni kukutana naye. Aridhi ya mpenzi bwana kwa mpenzi wake kuwa karibu naye, duna albiadi kama yuridu siwahu, sio kukaa naye mbali bwana, haridhii mpenzi usipokuwa huko kukaa naye karibu mpenzi wake. Kwa hiyo kama tunataka tuwe karibu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lazima tuitake radhi kwa kuitaka radhi ya Allah, tumtake kukutana na Mtume kwa kukutana na Allah. Lakini kama hatutotaka kukutana na Mtume na kukutana na Allah, tuache kumpenda Mtume na kumkurudia Mtume, na uwezi yakakamilika mapenzi ya kumpenda Mtume, ndugu zangu, kama sikufanya ibada. Al-lailu wan-naharu yamalani fik fa'mal fihima, usiku na mchana vya kufanyia kazi wewe, vifanyie kazi na wewe hivyo. Usiku ndugu zangu na mchana umeletwa kwa ajili yetu, asubuhi uende zako baharini, uende zako shamba, usiku ulale. Sasa vya kufanyia kazi wewe, vifanyie kazi navyo. Wewe walala simame kama mwabudu Mwenyezi Mungu kwa swala la kamili. Haya, hii nayo hii swala ya fardhi nayo pia Ndugu zangu, faradhi pia hatutaki, mapenzi yetu yatakamilika sisi. Tumpendeni Mtume na kumpenda Mtume, tufuate aliyotuamrisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kama twampenda Mtume tu hivi hivi, hatufuati yale, tutakuwa wapi ndugu zangu? Hakuna kiumbe kibaya ulimwenguni, hakuna kiumbe kibaya ulimwenguni kama tariku swala. Ndugu zangu, tariku swala ni kiumbe kibaya sana. Takulu malaikatu litariki swala, asema malaika kumwambia mwenye kuacha swala, litariki salati alfajiri, amwambia ya fajiri, walitariki salati dhuhri ya khasi, walitariki salati al-asri ya asri, walitariki salati al-maghrib ya kafir, walitariki salati al-ishai ya mudhi'u yadhi'aka Allah. Ndugu zangu, usiposwali wewe kuna malaika maalum wa kuita majina hayo. Kama kuswali alfajiri ya kwambia ya fajiri, kama kuswali adhuhuri ya kwambia ya khasi, kama kuswali alasri ya kwambia ya asri, kama magharibi kuswali ya kwambia ya kafir, hakuja kafiri malaika. Na kama isha kuswali ya kwambia ya mudhi'u dhayaka Allah. Dua mbaya hiyo, ndugu zangu, tuepuke dua hiyo ya malaika. Kila siku malaika kuita majina hayo matano kila siku. Ndugu zangu, tuswalini, ndugu zangu, tufanyeni ibada. Swali swala tano, hasa hizo tano, hata sunna usiswali, swali hizo tano tu basi, uende zangu kwa baharini. Ndugu zangu, Sayyidina Ali alayhi salam siku moja alikipitia kijiji. Kijiji kilikuwa na matunda, kilikuwa na mimea mizuri, kilikuwa na maji tamu. Akapita akafurahi kwa watu wanaofanya ibada pale. Nenda zake. Baada ya miaka 3 akarudi. Kijiji kile hakukiona tena, kina maji, miti imekauka, kijiji kimehabisika kabisa. Akaletwa wahi na Jibril, akaambiwa usipate tabu wewe, palipita tariku swala akaosha uso tu ndio kuyasika kwa kijiji hiki. Ndugu zangu, angalia ubaya tariku swala. Sio alioga, aliosha uso, mito yote ikakauka, matunda yote ikakauka, kijiji kikawa ovyo ovyo kabisa. Ndugu zangu, tumwabuduni Mwenyezi Mungu. Sisi ni wasafiri, sisi twenda zetu ili kisasa. Angalia mabalaa yanafika huko, mioto ya waka huko, miji ya waka. Wafikiri moto huu hawezi kufika huko? Mwenyezi Mungu tu kuamua. Ndugu zangu, tumwabuduni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulimwengu sio huu tena, ulimwengu sio wa kugombana huu, sio ulimwengu wa kutukanana huu, sio ulimwengu wa kuimbana huu. Huu ni ulimwengu wa kheri, tufanyeni kheri, tushindane katika kufanya kheri. Umeswaliwa Mtume kuna kuswali Mtume, watu wameswali na watu waswali. Ndugu zangu, twendeni kwa Allah, sisi tuko safarini. Kiama ukiweza wewe, balaa ziweza huko, dhambi zako zote zinaonyeshwa huko, si hatari hiyo? Pale kwenye ubuyu pale ulipokuwa pale panaonyeshwa huko siku hiyo ya Kiyama. Pale njia ya baharini, pale njia ya pwani ulipokwenda kule, sijui kwa Funguni, sijui wapi kule, au Kiziang'ozi, sijui wanaonyeshwa yule fulani yule pale. Ndugu zangu, tuna wapi? Tutake msamaha kwa Mwenyezi Mungu, tusionyeshwe huko. Bado tu واليوم الذي لا ود فيه ولا نسب ولا أحد يواسي عظيم هوله والناس فيه فيا له في فرح.
Hunalika kullu ma kadhabta faibuka dhahirun wa sirru fashi, ulichokitenda chote huko kinadhihirishwa, yule pale fulani magoli, yule yule sijui nani, yule yule. Ndugu zangu, tukaonyeshwa kwenye ibada, basi yule pale asali, sio tukaonyeshwa katika maasi, watu wakusanywa waonyeshwa pale. Hatari ndugu zangu, tumwabuduni Allah. Ya Rabbi, nakuomba Mwenyezi Mungu uitakashe nafsi yangu nikuabudu Mwenyezi Mungu unavyotaka. Ya Rabbi, nakuomba Mwenyezi Mungu ututakashe sisi nafsi zetu, tumwabudu Allah, tuache mambo ya shetani. Ya Allah ya Karim, ya Allah ya Karim, ya Allah ya Karim, tukubalie Mwenyezi Mungu kwa baraka ya hadhara hii, kwa baraka ya hadhara hii. Mwenyezi Mungu utupe taufiki ya kuabudu. Walkamalu lillah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.